Kwa mara nyingine tu Oga Obinna tu ameendelea kutoa statement kwa vitu ambazo pia zinaendelea pale katika mitandao za kijamii. So tu baada tu ya dem wa Facebook kuweza kutoa statement ambayo pia inaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika social media. Oga Obinna kwa mara nyingine tu ameweza kutoa statement ambayo pia ni controversial vile. Ameweza kuandika ya kwamba pale katika mtandao wake wa Instagram, "We wacha nitoe pressure kidogo, comments za mafala pale FB na TikTok ukizichukulia serious basi utajiondoa, lakini kuna mmoja ambaye aliniongelelea lazima tu nitashika na atalala jela," kitu ambacho pia ni kana kwamba tu ni message ambayo pia ameweza kuidirect kwa mtu fulani ambaye pia hajaweza kumtaja vizuri kabisa, kitu ambacho pia unajua Oga Obinna tu ni mtu ambaye pia ako kwa vitu mingi zaidi, kwa sababu sasa hivi tu kuna issue ambayo pia ni ya Shalkido ambaye pia watu wengi tu zaidi walikuwa wanajaribu kuweza kumhusisha ndani, kujaribu tu kuweza kutaja issue nzima za kafara, kitu ambacho pia Oga Obinna aliweza kutoa warning, na pia kuna issue nzima tu ya dem wa Facebook kuweza kumuongelelea pale katika social media, ambaye pia tayari aliweza kusema tu ya kwamba dem wa Facebook anajua kitu ambacho pia kiliweza kuhappen, kwa hivyo tu awache kudanganya watu akisema tu ya kwamba kuna mtu mmoja tu ataweza kushika huyo mtu ambaye pia aliweza kumuongelelea na akafanya tu watu wengi tu zaidi wanatoa comments ambazo pia hazifurahishi pale katika social media, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanaendelea kutoa reactions zao pale katika social media, kwa sababu Oga Obinna mara nyingi zaidi ana trend tu pale katika mitandao za kijamii, na mara hii ameweza tu kuweza kutrend kwa story mbili tofauti ambazo pia zinamhusisha tu celebrities za hapa nchini Kenya, kwa sababu watu wengi tu zaidi wanamjua tu Oga Obinna wa kuweza kusaidia watu, lakini at the end of the day akisaidia watu unapata story mara nyingi zaidi zinamgeuka, kama tu ya Shalkido ambaye pia aliweza kumsaidia, na pia tu issue nzima ya dem wa Facebook ambaye pia aliweza kumsaidia, ambazo pia anajaribu tu pale katika mitandao za kijamii kuweza kupambana nazo, kwa sababu ameweza kupata backlash nyingi sana pale katika social media, akisema tu ya kwamba lazima kuna mtu tu ataweza kumpeleka jela, na issue ambao pia watu wengi tu zaidi wanasubiri kuweza kuona hatua gani Oga Obinna ataweza kuichukua kwa watu ambao pia wanaendelea tu kuweza kumuongelea pale katika social media vibaya. Ni issue ambao pia tutakuwa tuna follow pale katika mitandao za kijamii katika Udaku 254 kama kawaida, hatukuchelewi kupatia story ambazo zina trend mitandaoni ama udaku ambao unaendelea kutrend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu Udaku 254.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, man, this is it.